Tuko hapa na bodaboda, tuko hapa na mama mboga, tuko hapa na wazee, kila mtu tumeinclude kwa hiyo empowerment. Tuko na kila kitu pale, tuko na watu wa saloon, tuko na watu wa kinyozi, tuko na watu wale wa asol wa maziwa, tuko na watu wa matatu, tuko na kila mtu. Lakini nataka niseme hivi, Ichung'wah, asante sana kwa kufika, kwa sababu najua tulianza hii empowerment na wewe na hiyo timu yetu yote, tumezunguka na kweli tunaelekea empowerment ya 30. Na hata tukiongea hivi DP yako huko Machakos, na mnajua Ichung'wah pia anaenda kumuunga. Tumesema William Ruto na DP Kindiki wajenge lami, wajenge soko, wajenge manyumba, wafanye ile kubwa kubwa, lakini hii ndogo ndogo watu wachie. Ama namna gani? Si ndogo ndogo tunatosha kufanya. Na mimi nataka niseme hivi, mimi nimefurahi sana wamama wetu wa soko, especially wa hapa Kapseret. Unajua ile soko tunajenga pale, tuje tukazindua na governor wetu pale center. Tumesema kabla hiyo soko ikuwe tayari, tunataka tuwatafutie pesa kidogo. Na tulisema hivi, kama wewe uko unauza mboga ya 5,000, tunakuongezea 5,000. Kama wewe unauza 10,000, tunakuongezea shilingi 10,000. Lakini nataka msikize, niko na marafiki, mimi na marafiki zangu, especially marafiki zangu kutoka Tanzania. Niko na rafiki yangu anaitwa Rostam, ni mwanabiashara mkubwa na ni rafiki yangu sana. Niko na rafiki yangu anaitwa Abdul, ni rafiki yangu na ni mwanabiashara mkubwa sana. Mimi na wao na watu wengine watatu niliweza kuwaongelesha na tukachanga sisi tukiwa watu wanne. Sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa, hata ndururu. Hii ni urafiki. Ile mimi naambianga nyinyi, mimi ni mkarabati, engineer ya mawaya, mnaelewa? Tunaunganisha mawaya mawaya mpaka moto inawaka. Moto imewaka haijawaka. Si mnanionanga nikitembea kule kwingine? Si mlinichagua mara ya kwanza, mkanichagua mara ya pili, mkanichagua mara ya tatu. Kwani mlikuwa mnanichagua niende nilale? Si lazima nitengeneze. Si lazima si mlinipatia niende niunganishe mawaya. Mawaya imeingiana ama haingiani? Kwani mimi nauliza nyinyi, kila siku ukitembea unakutananga na ng'ombe ama watu? Si unakutananga na watu? Sasa usipotengeneza network ikuwe kubwa utafanya nini? Na ndio nilikuwa nawaambia siku ile ingine, mkichagua kiongozi yeyote, usichague mtu kwa sababu ati ni muungwana ni mpole. Chagua mtu wako na network. Kama network haipiti Nakuru, akae nyumbani. Tunataka network inaenda mbele huko yenye inaweza tafuta maneno ama namna gani? Na leo tuko na bidhaa hapa ya 45 million.